Sawa, alitakiwa kusema hivyo. Alitakiwa kusema wasanii wa Singeli asilimia kubwa wanachelewa sana kwenye interview. Umeelewa? Hiyo ni changamoto, wairekebishe. Ambapo tunapozungumzia changamoto kwenye mziki zipo, sio kwa wasanii wa Singeli tu. Japokuwa wasanii wa Singeli labda kwenye engo hiyo ndio imekuwa kwao kama nini? Kama tatizo. Tunaposema wasanii wa Singeli, ndio maana kuna International Gang. Umeona International Gang? Tunawatengeneza wasanii kuwa shape, kuondokana na matatizo kama hayo. Sio tu kuchelewa kwenye interview. Kuna wengine unaweza ukawaita wakaja na pensi, wengine wakaja na ndala na nini, unaelewa. Lakini hizo ni changamoto zetu ambazo sisi kama viongozi au kama manager ndo tunazisimamia kuwa shape, kuhakikisha kwamba tunakwenda kule. Lakini pia kuwa na hizo changamoto sio sababu ya kuwatoa fahamu, kuwasema kwamba ni washamba, wakati kama wewe ni mtu wa media na ni mtu ambaye tuseme kama ndo kiongozi, ulitakiwa uwe mmoja kati ya watu ambao wanawaelimisha labda. Umeelewa? Leo Rich Msafi angeandika kwamba bwana nawaelimisha hivi hivi wasanii, jamani msifanye hivi, ingekuwa hivi, kila mtu angempongeza. Lakini ile imekuwa kama ni kashfa ambao, kwani hamna wasanii wa Bongo Flava wanachelewa kwenye interview? Hakuna. Leo tunaweza sema wasanii wa Bongo Flava wa shamba. Mimi nimekaa kwenye Bongo Flava kabla kuingia kwenye Singeli, labda watu kama wafahamu. Tunafahamu matatizo hayo yapo, na sio watu wote pia wanaochelewa, hata wa Singeli sio wote wanaochelewa kwenye interview. Kuna watu wako on time, ukiwaambia wamefika. Kwa mfano mimi sijawahi kuchelewa interview yoyote. Ukiniambia msanii wangu atafika on time, atafanya kipindi nafanya kazi na Manifongo, nafanya kazi na Wamoto na nani, sijawahi kumchelewesha msanii kwenye interview. Kwa hiyo ukisema ni washamba, maana yake unatujumlisha kina Badiloso washamba, Kandolo mshamba, sijui nani Samia Olavu mshamba, Manifongo mshamba, muona bwana Sholo Mwamba mshamba, sijui nani. Sasa hiyo watu kama kina Sholo, Sholo ana tuzo 5, unaenda kumwambia mshamba. Sholo ambaye yani amefanya vitu ambavyo hata wewe yani kipindi yeye anafanya wewe unasoma bado fundi saa. Anakuwaje mshamba? Msaga sumu wa asisi wanakuwaje washamba? Kwa hiyo turekebishe kauli wakati mwingine. Yeah. Na sasa huu ndo mwaka wa kazi, mwaka wangu wa kazi. Kwa hiyo mwaka huu tegemeeni makubwa. Kwanza mwezi wa pili nitafanya sasa uzinduzi rasmi wa record label, kuwatambulisha wasanii na kazi zao pamoja na kolabo zao watakazokuwa wamezifanya, na hiyo tutaifanya hapa hapa, nadhani tutawataarifu zaidi kwa sababu kesho tunaenda kuzindua brand yenyewe, lakini next time ndo tutazindua sasa hiyo lebo yenyewe. Kwa hiyo mtapata kuwafahamu wasanii. Kama nitakuwa nimesign sasa 6 7, mtawaona kama kutakuwa kolabo na nane na nane, kutakuwa kolabo za nje Nigeria, Ulaya, Kenya, Uganda, wapi mtaziona na vitu vingine. Lakini huu ndo mwaka wangu wa kazi, ndo mwaka ambao natamani kutengeneza historia yangu ya kile ambacho nipo nacho kwenye kichwa changu. Yeah.
Meneja Badiloso, labda tufunge na hili.
Yeah.
Tarehe 1 mwezi wa 8, kumbuka tulifanyaga interview pale kwenye Chani Festival.
Chan. Yeah.
Wewe kutamka ukasema serikali imeipa heshima sana ya Singeli.
Yeah. Yeah.
Siku ya kesho tulitegemea kiongozi mkubwa wa serikali awepo.
Yeah.
Nimeona tofauti, hujataja serikali tupa au nini?
Yeah, okay. Hapana, hapana. Kiukweli siwezi kusema serikali imetutupa, ni uongo. Wao wanatusupport sana. Na kama nilivyosema kwenye Chani Singeli Fest pale Uwanja Taifa, narejea tena na kusema kwamba wametupa heshima kutuvalisha hadhi ya kusema kwamba mziki wetu una viashiria vya kuwa mziki wa taifa. Nafikiri swala la kutokuwa kiongozi wa serikali kwenye uzinduzi wa brand ya International Gang, sisi tuliliweka hilo kwenye uzinduzi wa lebo. Ndio tulipanga kwamba sasa tutaalika watu wengi tofauti tofauti. Nadhani sio tu watu wa serikali, hamjaona hata kuna baadhi ya watu wengine kulingana pia na location na mazingira, lakini pia na venue yenyewe, idadi ya watu ambao inaweza kubeba. Yeah. Yeah.
YouTube, Instagram na sehemu nyingine kama hizo hapo. Nakumbuka niliongeaga na Manifongo.
Yeah.
Moja ya hasara kubwa ambayo aliipata ni ngoma yake Inago Shemeji. Nilitembea sana YouTube kule. Lakini ile account fahamu nani, sio bwana.
Haikuwa yake. Haikuwa. Yeah.
Yeah, Kaje naye pia naona account zake nini. YouTube kule kila siku anabadilisha account.
Yeah.
Huko upande wako vipi?
Mimi kwa upande wangu kwanza kwenye International Gang sisi tuna watu wa digital platform wapo kabisa ambao wanadili na mambo hayo, na kila msanii unayemwona hapa ana akaunti yake, ana akaunti zake za digital na za YouTube na uendeshaji wake, na kuna mtu ambaye anaratibu Namna wasanii wetu wanavyoendesha mitandao yao ya kijamii. Ndio maana huwezi kukuta sisi msanii wa International Gang akaposti kitu ambacho hakieleweki kabisa au kiko nje ya misingi yetu ya kazi, huwezi kuona. Ukifuatilia sana, fuatilia, mfuatilie Macho, mfuatilie Form 7, fuatilia wasanii wote ambao wapo International Gang, utaona hicho kitu. Na wote ambao wanafanya kazi na mimi ambao hawapo International Gang, kwa mfano wa Moto Music nafanya nao kazi, wako UBT, lakini hata ukifuatilia huwezi kukuta matatizo yao. Kwa hiyo pia sisi tumejipanga kwenye hilo na tunafahamu pia mitandao ya kijamii sasa hivi ndo, I mean, hizi digital platform ni moja kati ya platform ambazo zinawafanya wasanii pia wa survive, kwa sababu kuna maokoto kule kama mnavyofahamu. Kwa hiyo sisi tuko nazo makini sana. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.